Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu tumekuwa ni wenye kukutana katika kile kipindi pendwa cha tiba na afya. Ndugu zanguni, katika kipindi hiki tunafaidika sisi wazungumzaji na pia na nyinyi wafuatiliaji na watazamaji wa kipindi hiki. Kama vipindi vilivyotangulia tumepata faida mbili tatu, na pia na leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutapata pia faida mbili tatu. Na sana kitu ambacho tutakachokizungumzia leo, tutazungumzia dawa yetu ile pendwa Omix. Omix ni dawa ambayo ukiangalia kwa kawaida unaweza kuona dawa yenyewe mbona hii kwanza, mbona kidogo hivi na hivi, lakini utendaji wake ndio madhubuti, mjarabu sana. Umeona? Hususan kwa wanaume ambao mtihani mkubwa unakuta ni katika kuwahi kufika kileleni. Yaani anaweza kuwa na nguvu lakini shida ikaja pale kwenye hisia, yani upande wa kujicontrol hisia, kwamba sasa nafanya ile tendo la ndoa, labda mshindo wa kwanza nitumie hata dakika 20 au 30, hiyo kitu anashindwa. Anajikuta tu anaingia kwenye kufanya tendo la ndoa akichukua dakika nyingi sana, dakika 2 mpaka 5 tayari anakuwa ameshusha mzigo. Sasa kwa namna hiyo upande wa pili unakuwa unaweka katika hali ngumu, hali tete, hali mbaya. Sasa ndio maana tunashauriana na kufahamishana, kwa sababu sekta ya ndoa ni sekta kongwe. Umeona, sisi waanzilishi wameanza huko wazee wetu. Kwa hiyo na sisi hii sekta panatakiwa tuiendeleze mpaka na sisi tutawarithisha. Umeona, vijana wetu, wajukuu zetu. Sasa utawarithisha hali ya kuwa mambo yako soka mzoba? Unapatakiwa unawarithisha hali ya kuwa wewe mwenyewe uko imara na pia na vijana wako wako imara na wajukuu wako imara. Umeona? Hasa katika kitu ambacho kwa kweli Mwenyezi Mungu amejalia kina uimara mkubwa sana kwenye upande wa tendo la ndoa, hasa kwenye hisia. Na upande wetu sisi wanaume, kiwanda cha mbegu kiko mgongoni. Sawa? Sasa ukitaka kucontrol zile hisia unachukua Omix. Omix utachukua kwa wale ambao wanaweza kujipaka wenyewe. Unachukua kijiti labda urefu hapa, alafu unachukua na pamba, unafunga na mpira, unapaka sasa Omix, alafu ndio unajipaka kwenye uti wa mgongo, kwenye hizi pingili za uti wa mgongo, bimaana kuanzia mwanzo wa shingo mpaka hapa kiunoni. Kwa hiyo ukijipaka kwa mfano nusu saa, wewe ulikuwa unawahi kufika kileleni, basi unaweza kuwa unapaka hivyo nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ule mfumo ule wa hisia utatibika mpaka itafika muda ndani ya wiki moja utakuwa uko vizuri jarabu kabisa, utakuwa uko imara. Umeona? Hasa ukitaka labda kuongeza tena, hasa hapa nusu saa naona niongeze tena labda dakika 45, basi utatumia mfumo huu, utakuwa unapaka ikifika muda dakika 45 ndio inakuwa permanent yako. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa dakika 45 kwa mshindo wa kwanza. Sasa hapo ni kwenye upande wa kurekebisha nini? Ni kwenye upande wa kurekebisha hisia. Na hata kwa mwanamke utakuta mwanamke wengi wao ima wamefanya ile michezo ya kupiga gita, yani ya kujichua.
Hasa ambayo inapelekea anakosa hisia na mwanaume. Pia inapoteza mpaka ule uteute. Umeona? Pia inavuruga mpaka homoni. Sawa? Hasa kinachotakikana afanye ni kipi? Na pia kitu kingine inalegeza mpaka sehemu zake za siri. Umeona? Kwa kinachotakikana kwa upande wa mwanamke afanye kipi? Kwa upande wa kurekebisha mazingira yake, anaweza kuchukua viganja viwili vya karanga, alafu akachukua na Omix. Kwa hivyo viganja viwili vya karanga anavichemsha. Anachukua na kijiko kimoja cha Omix anatia ndani yake, anachemsha, inachemka, anaipua, anachuja, anakuwa anakunywa yale maji. Zile karanga anaweza kutumia hata kwa kutafuna. Kwa akifanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ndani ya wiki moja tu mambo yanakuwa yamekaa vizuri. Hasa kwenye upande na yeye wa kumletea hamasa na nini, kwa ima yeye mwenyewe anaweza kujipaka au kujichua maeneo ya kifuani. Umeona, anachukua Omix, anajipaka, anajipaka, anajichua vizuri. Kwa kufanya hivyo hisia inakuwa iko vizuri, hamu inakuwa iko vizuri, na hamasa pia inakuwa iko vizuri. Yaani ule mzuka unakuwa wa hali ya juu. Kwa mwanaume yeye paka tu kwenye pingili za uti wa mgongo, mambo yanakaa bam bam. Utakuja kustaajabu. Fanya hivyo utaleta mrejesho mzuri. Pia tatizo lingine upande wa nguvu sasa. Kwa sababu huku tumezungumzia kwenye hisia. Hasa kwenye upande wa nguvu, ukitaka saa uwe na nguvu barabara mjarabu, mpaka kwa wale ambao hawana uwezo wa kutungisha uzito waweze kutungisha, unachukua Omix vichupa kama hivi viwili, unachanganya na asali lita moja, unachanganya na karanga. Karanga ile mbichi ile ambayo inauzwa masokoni hali yako imemenywa, wanauza kwa kilo. Kwa unachukua kilo moja, unatotoa ule, unaweza kupepeta pepeta kutotoa ule uchafu chafu, halafu utachanganya, utakoroga, utakuwa unakula vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni, au vijiko viwili asubuhi, jioni na kabla ya kulala. Pia kuna wengine wameniuliza, vipi unaweza kuiblend? Kama una blender unaweza kuiblend, ili ukisha blend kisha kuwa tayari utakuwa unachukua vijiko viwili unakula asubuhi, vijiko viwili jioni, vijiko viwili usiku kabla ya kulala. Kwa kufanya mfumo huo inarekebisha vitu vingi sana mwilini. Wale ambao yale madhi, bi maana ule uteute ambao unakuwa ndio unatangulia kabla ya kutoka manii, pia utaupata wa kutosha na mwingi. Sasa ule ndio unaleta hamasa. Umeona? Yaani hamasa ile tendo la ndoa, bi maana unakuwa na ashki iliyo ya hali ya juu, ile iliyo juu kabisa. Umeona, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Ukiwa una upungufu wa ule uteute, hata upande wa hisia na upande wa ule mzuka na hamasa unakuwa ni hafifu. Ukiangalia hata kwa mwanamke ambaye anapata ukavu sana sana, ili tatizo analo la kutokuwa na ute, lakini akiwa na ute hawezi kupata hili tatizo la ukavu. Kwa hiyo ukitumia njia hii niliyoelekeza, hilo tatizo litakuwa limeondoka kabisa. Likishaondoka utaenjoy na kufurahia ndoa yako. Umeona? Kwa leo napenda nikuelekezeni mtumie Omix kwa matumizi hayo, ambapo siku zijazo tutaelekezana namna nyingine tena ya kutumia katika matibabu, ima nguvu za kiume au nguvu za kike, au katika swala zima la tendo la ndoa, au katika matibabu mengine mengi, kwa sababu uzuri ina matibabu mengi mengi mno. Kwa kufikia hapa ni kwa geni, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.